Siku za hivi karibuni kumejitokeza wimbi la matapeli wanaojifanya maafisa wa TAKUKURU. Watu hawa wamekuwa wanapigia wananchi simu ndani na nje ya mkoa wa Morogoro wakiwataka wafike katika ofisi zetu za TAKUKURU mkoa wa Morogoro kwa madai kwamba wanatuma katika ofisi zetu na wanawatishia kwamba kutofika kwao kunawezekana kukasababisha wengi wao hasa wastaafu kutopata mafao yao. Jambo hili ni baya, jambo hili limewaingiza watu wa gharama. Wapo waliosafiri kutoka maeneo yao kuja kwenye ofisi zetu za TAKUKURU na wanaongelea mtu mmoja ambaye anajitambulisha kwa jina la Patrick, kwamba bwana Patrick amekuwa akiwapigia simu na kuwataka wafike katika ofisi zetu za TAKUKURU. Namba ya mtu huyu ambaye kimsingi ni tapeli, sababu ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Morogoro haina mtu anaitwa Patrick anayetumia namba 0748 32 38 52. Hii namba ni mtu ambaye anajaribu kuwatapeli wananchi, na kwa kweli wananchi wamepata shida. Kuna watu wamepata shida. Kuna mmoja alinipigia simu kutoka Moshi akasema amepigiwa simu na mtu anaitwa Patrick, anataka kujua kama ni mtumishi wetu, lakini amemharasi na amemwambia asipofika hatima ya mafao yake haijulikani. Kwa hiyo akataka kujua kwamba mtu huyo yupo na kama yeye pia anachunguzwa, kitu ambacho kwa sahihi. Kwa hiyo nitumie fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kuwatahadharisha sana wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro na mikoa mingine na matapeli yao, na kwamba kama wasikubali kutoa fedha kwa mtu yeyote, kwa sababu matapeli wanaopiga simu baadaye anaomba pesa. Wasikubali kutoa fedha kwa mtu yeyote anayewapigia simu akiwaambia kwamba kuna uchunguzi unafanywa dhidi yao, kwa hiyo watoe fedha. Wasikubali kutoa fedha, kwa sababu si utaratibu wa TAKUKURU kudai fedha kwa mtu ambaye tunamchunguza, uwe mtuhumiwa uwe shahidi, hatuhitaji fedha yoyote. Lakini pia tuwaombe wananchi wanapopigiwa simu za namna hiyo wajiridhishe kwanza, watafute namba ya kwetu, wapige simu kujiridhisha kwamba je, huyu mtu anayewapigia simu ni kweli ni wa kwetu? Kwa sababu sisi TAKUKURU kama TAKUKURU pia tunapiga simu, tunatuma message kuomba watu. Kwa mfano, hatuwezi kujua uko sehemu gani, tumepewa namba ya simu, tunakupigia simu, tunajitambulisha tuko wapi na unatakiwa uje, lakini sio za vitisho kama ambavyo zimekuwa zikipigwa na huyu tapeli. Kwa hiyo tuwaombe kupitia vyombo vyenu wananchi wajulishwe, wasitoe pesa na wala wasifunge safari kuja Morogoro kwa ajili ya wito ambao umetolewa na mtu ambaye ni tapeli. TAKUKURU imeendelea kushughulikia tuhuma za vitendo vya rushwa na imefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 17 ambao wamefunguliwa kesi 17. Kesi hizo zimefunguliwa katika mahakama mbalimbali zilizoko mkoa wa Morogoro. Kituo cha mkoa wa Morogoro hapa jumla kesi 3 zimefunguliwa. Gairo zilifunguliwa kesi 6, kesi 4 zimefunguliwa Kilombero, Ulanga kesi 3 na Malinyi kesi 1. Katika kipindi hicho jumla ya kesi 10 zimetolewa hukumu, ambapo katika kesi hizo 10, 9 jamhuri ilishinda na 1 ilishindwa. Pia kuna kesi 47 ambazo zinaendelea kusikilizwa katika mahakama mbalimbali zilizoko mkoani Morogoro na ziko katika hatua mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha mwezi Aprili 2021 hadi Juni 2021 tumepokea jumla ya malalamiko 169, na kati ya malalamiko hayo taarifa 67 zinahusiana na vitendo vya rushwa na uchunguzi wako unaendelea nao katika hatua mbalimbali. Lakini pia taarifa 102 hizi hazikuhusiana na vitendo vya rushwa, na wananchi walioleta malalamiko yao wameshauriwa namna nzuri ya kutatua kero zao. Kumbuka kwamba tunaendelea kupokea malalamiko ya wananchi, mengine yanayohusiana na rushwa, mengine yasiyohusiana na rushwa. Kwa hiyo yale ambayo yanahusiana na rushwa tuna wajibu wa kusikiliza wananchi na kuwashauri nini cha kufanya. Mfano, wapo wananchi ambao wanalalamikia kwamba labda kesi zao zimecheleweshwa mahakamani, maamuzi yao hayakufurahishwa baraza la kata. Kwa watu kama hao tunawashauri wakakate rufaa katika mamlaka husika.
Na mambo kama hayo, mambo ya kuvamiwa ardhi zao. Kwa tumekuwa tukiwashauri wachukua hatua stahiki. Kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2021 tulifanikiwa kufuatilia jumla ya miradi ya maendeleo 15 katika mkoa wetu yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 578 17,270. Katika ufuatiliaji huo tumebaini uwepo wa mapungufu madogo madogo ambapo wahusika wameshauriwa kuyarekebisha na utekelezaji wa marekebisho hayo unaendelea. Mikakati ya vipaumbele kwa kipindi cha Julai 2021 hadi Septemba 2021. Ndugu waandishi wa habari, mikakati tuliyojiwekea katika kipindi hicho, kwanza ni kuendelea na uchunguzi wa tuhuma zote zinazohusiana na migogoro ya ardhi, hususan urasimishaji ambao unalalamikiwa na wananchi wengi. Tumepata taarifa kama ulivyoona, idara ya ardhi au sekta ya ardhi ndio imelalamikiwa sana. Migogoro, malalamiko mengi yanahusiana na urasimishaji. Karibu kila mtaa unalalamika kwamba kazi zao za urasimishaji ama wametapeliwa, wamefanywa hivi, au kuna warasimishaji ambao hawakuwa sahihi au namna gani. Lakini mitaa mingi imeingia mikataba na warasimishaji, lakini kazi haijakamilika. Kwa kutokana na kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, ofisi ya TAKUKURU imepanga katika kipindi hiki kinachofuata ambacho ni Julai Septemba kufanyia kazi suala hili ili ifike mwisho. Lakini pili, tutafanya uchunguzi kuhusiana na ununuzi wa usambazaji wa madawa na vifaa tiba katika zahanati, vituo vya afya na hospitalini. Pia tumepokea malalamiko yapo mengi kwamba unapokwenda kutibiwa unakuta dawa hamna, lakini taarifa inaonyesha kwamba madawa mengi yamenunuliwa. Sasa tunataka kufuatilia yanafikia wapi, yanapotelea wapi. Hiyo ndo hatua ya pili ambayo tutafanya. Lakini tatu, tutaendelea kutoa elimu ya rushwa na madhara yake kwa jamii katika mikutano ya hadhara kupitia mpango wa TAKUKURU ambao ni TAKUKURU inayotembea na semina. Pia tutaendelea kuimarisha klabu za wapinga rushwa katika shule za